Jina langu naitwa Abdalla Mtimbila maarufu Mhogo Mchungu. Tupo katika tukio la msiba Bwana Hussein Ramadhani Mikiete Sharobaro Milionea. Kwa kweli ni tunaomba watu wote tuwe na subira, wazazi, ndugu, familia na jamaa wa marehemu wawe na subira, wasanii pia tuwe na subira, pia wadau wa ifani tuwe na subira. Lakini pia ningeiomba serikali iangalie wale watu ambao wanachukua picha kama zile za mtu ameshafariki, wanachukua wanaziweka kwenye internet. Kwa kweli ni swala baya, serikali iwashughulikie wale watu, sababu haileti picha nzuri. Hivi jaribu kufikiria yule angelikuwa baba yako, jaribu kufikiria angelikuwa mwanao, jaribu kufikiria angelikuwa ndugu yako wewe, wewe ungependezwa nao? Kwa hiyo kama upendezwi na jambo lile, basi pia na wenzako lile jambo lisiwapendeze. Jambo linginele ni kwamba binadamu tuwe na utu. Binadamu tumekosa utu. Yule bwana baada ya kupata ajali watu wamekwenda kumvua mpaka nguo zake. Ni swala moja baya sana. Yaani hii inaonyesha jinsi gani binadamu tulivyokosa imani. Kwa hiyo niseme sina mengi ya kuongea, lakini kubwa tu kwamba msiba huu umenisikitisha sana, umenihuzunisha mno.
Sasa ningekuuliza mara ya mwisho na marehemu uliwahi kuonana naye karibuni au uliwahi kuongea?
Mara ya mwisho marehemu nilikutana naye mwezi wa 11.
Yeah.
Tulikuwa tuna production Mbezi na no Kifuru.
Sure.
Ukitoka Malamba Mawili unaelekea huko kwa Kifuru. Marehemu alikuja, tukaa kwenye production tukasalimiana, akaniambia baba, nitakutafuta, kuna kazi mbili tatu nataka tufanye, lakini ipo tayari kazi tulishafanya ambayo ilishatoka tayari, inaitwa Nazi Koroma, iko pamoja na hiyo kazi ya tunani choo piga picha choo. Kwa hiyo kazi tulifanya pamoja. Kwa hiyo mimi niseme tu kwamba niwape pole wote waliohusika na msiba huu kwa namna moja ama nyingine, na inshallah Mwenyezi Mungu ndiye atakayewalipa.
Yeah, unaweza kuangaliaje wito wa wananchi walivyojitokeza na mwamko wa wananchi kuhusu hili swala? Unaliongeleaje kuhusu?
Binadamu kujitokeza ni jambo la kawaida, kwa sababu nafikiri ni kwamba vijana, watu wengi wamejitokeza, vijana, wazee, wanawake, wanaume, watoto kwa wakubwa wamejitokeza kuweza kufika kwenye msiba huu. Ni jambo la kutia moyo, ni jambo la kutia moyo sana. Kwa hiyo wote na bado tunarudi, mimi nasema bado nasisitiza tuwe na subira, tuwe na subira.
Nashukuru sana.